Kitabu cha Ayubu sura ya 27 na ya 28. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tuandae Biblia zetu karibu ili tuweze kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao Baba unatupa hekima ya pekee kwa ajili ya kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi na neema yako Bwana isitupite na upendo wako usitupite. Tuwezeshe Mungu kwenda kusoma neno lako na sote tupate kutiwa nguvu na sote tupate kuimarishwa na kujengwa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Bwana, siku ya leo tutaenda kusoma kitabu hiki cha Ayubu sura ya 27 na ya 28, ambapo katika sura ya 27 ya kitabu hiki tutaenda kuangalia juu ya utenzi wa 10 wa Ayubu. Tutaangalia juu ya kiapo cha uadilifu, tutaangalia juu ya mawazo ya kawaida juu ya Mungu. Katika sura ya 28 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya sifa za hekima, tutaangalia mafundi hawawezi kujipatia hekima. Pia tutaangalia juu ya vilindi havijui hekima. Tutaangalia Mungu muumbaji ndiye apajuae mahali pake hekima. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 27. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake na kusema, kama aishivyo Mungu aliyeniondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu. Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. Hasha! Nisiwahesabie ninyi kuwa na haki. Hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu wangu. Haki yangu naishika sana, wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Adui yangu na awe kama huyo mwovu, na mwenye kuondoka kinyume changu na awe kama asiye haki. Kwani tumaini la mpotovu ni nini, ingawa ajipatia faida, hapo Mungu amwondoleapo roho yake? Je, Mungu atakisikia kilio chake taabu zitakapomfikilia? Je, atajifurahisha katika Mwenyezi na kumlingana Mungu nyakati zote? Nitawafundisha ninyi mambo ya mkono wa Mungu, hayo yaliyo kwa Mwenyezi sitayaficha. Tazama, ninyi nyote mmeyaona wenyewe. Mbona basi mmebatilika kabisa? Hii ndiyo sehemu ya mtu mwovu kwa Mungu, na urithi wa hao waoneao waupokeao kwa Mwenyezi. Watoto wake wakiongezeka ni kwa upanga, na wazao wake hawatashiba chakula. Hao watakaosalia kwake watazikwa katika kufa, wala wajane wake waliofiwa na waume hawataomboleza. Ajapokusanya fedha kama mavumbi, na kujifanyia mavazi kama udongo kwa wingi, yumkini kuyatengeza. Lakini wenye haki watayavaa, nao wasio na hatia watazigawanya hizo fedha. Yeye hujenga nyumba yake kama mdudu, na kama kibanda afanyacho mlinzi. Yeye hujilaza hali ni tajiri, lakini ndiyo mwisho. Hufunua macho yake, naye hayuko. Vitisho vyampata kama maji mengi, dhoruba humwiba usiku. Upepo wa mashariki humchukua, naye huondoka, na kumkumba atoke mahali pake. Kwani Mungu atamtupia asimhurumie, angependa kuukimbia mkono wake. Watu watampigia makofi na kumzomea atoke mahali pake. Mlango wa 28. Hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Chuma hufukuliwa katika ardhi, na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza, huyatafuta tafuta hata mpaka ulio mbali, mawe ya giza kuu, giza tupu. Hufukua shimo mbali na makao ya watu, husahauliwa na nyayo zipitazo. Huning'inia mbali na watu, huyumbayumba huko na huko. Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula, na nchi yake hupinduliwa kama kwa moto. Mawe yake ni mahali zipatikanapo yakuti, nayo ina mchanga wa dhahabu. Njia ile hapana ndege mkali aijuaye, wala jicho la tai halijaiona. Wanyama wakali wajivunao hawajaikanyaga, wala simba mkali hajaipita. Huunyoshea mwamba wa gumegume mkono wake, huipindua milima hata misingi yake. Hukata mifereji kati ya majabali, na jicho lake huona kila kito cha thamani.
Hufunga vijito visichuruzike, na kitu kilichostirika hukifunua. Bali hekima itapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema, haimo ndani yangu, na bahari yasema, haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedha luka wala bilauri. Naam, kima cha hekima chapita marijani. Yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Basi hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai, na kusitirika na ndege wa angani. Uharibifu wa mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Maana anatazama hata miisho ya nchi, na kuona chini ya mbingu nzima, apate kuufanyia upepo uzito wake. Naam, anayapima maji kwa kipimo. Hapo alipoiwekea mvua amri, na njia kwa umeme wa radi, ndipo alipoiona na kuitangaza, aliithibitisha, naam, na kuichunguza. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.